Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna topiki inasema hivi kwamba dalili 7 umempata anayekupenda sana ila haujajua bado. Dalili 7 umempata mtu anayekupenda sana ila hujajua bado. Kwenye safari yako si kila wakati utaumizwa. Kuna wakati utawapata watu wenye mapenzi ya dhati. Sasa kwa sababu wenda ulishawahi kuwa na trauma ya kuumizwa, ukute hautambui ishara na unapoteza watu wanaokupenda bila kujua. Sasa ukiona haya 7, jua ni mtu ambaye anakupenda na anakuthamini na anakuhitaji, na mnaweza kutengeneza ndoa au chumba unaweza kuleta matokeo, au mnaweza kuishi kwa furaha kwenye ndoa. Cha kwanza, anajali na kukuthamini. Hatuangalii uzuri wa umbo, sura, lakini tunaangalia tabia, hususan tabia ya kukujali na kukuthamini na kutokuwa tayari kukuumiza. Hiyo ni ishara nzuri sana ya kuweza kutambua mtu anayekupenda. Cha pili, hataki akuone unalia, lakini pia hataki kukuonea, hataki kukuona umenyongonyea. Ni mtu ambaye anahitaji kila wakati uwe na tabasamu. Atafanya kila kitu ili mradi uwe na tabasamu. Atakuletea zawadi, atakupa maneno matamu, atakwambia mambo mazuri ambayo atazidi kujenga na kukuthaminisha. Lakini kitu cha tatu, anatumia lugha ya mapenzi inayokuhusu. Kumbuka kuna mtaalamu mmoja anaitwa Gary Chapman aliwahi kuandika juu ya 5 love languages, kwamba aina 5 za lugha au mawasiliano ya lugha kwenye mapenzi hususan kwa wanandoa. Kwa hiyo kuna lugha ambayo mwenzi wako akiitumia, jua moja kwa moja inakupa furaha, kwa sababu wewe mwenyewe una lugha yako ya mapenzi. Kama ni kusaidiwa, kama ni kushikwa, kama ni kupewa zawadi, kama ni kusaidiwa kazi, kama ni kupewa maneno matamu. Kwa hiyo ni namna tofauti tofauti ya kuexpress love language au lugha ya mapenzi kwa mwenzi wako. Sasa ukiona mwenzi wako yuko tayari kusoma kitu unachokipenda kwenye mahusiano na kukufanyia, jua ni mtu ambaye anakupenda na kukuthamini. Lakini kitu cha nne, haishi na kukuhukumu kwa maneno ya watu na umbea. Hawezi akakuhukumu. Wengi wapo kwenye ndoa, lakini ndoa zinaongozwa na watu wa nje. Wengi wapo kwenye uchumba, lakini uchumba umeharibika kwa sababu ya ndugu jamaa marafiki, au ndoa zimeharibika kwa sababu ya ndugu jamaa marafiki. Sasa ukiona mtu anayekupenda, hata kama wakuseme vibaya, yeye atachunguza kwa sababu yuko na wewe, atajiridhisha. Wengi wamekurupuka kwenye maamuzi yao, wamevunja ndoa zao kwa sababu ya maneno, kwa sababu yule anayetoa nje maneno, inawezekana ni mtu mwenye wivu juu ya ndoa yako, ni mtu anayetaka uharibiwe maisha. Kwa sababu kama ndoa iko vizuri alafu ikaanza kuwa na migogoro, jua moja kwa moja amani hakuna, uzalishaji hakuna, amani hakuna, na mwisho wa mwisho ile ndoa haitofika popote, au mahusiano yale hayatofika popote, au chumba ule hautofika popote. Kwa hiyo lazima tujifunze kuweka vizibo kwenye masikio yetu ili tusiwe tunasikiliza sana watu wa nje kuliko wenzi wetu, kwa sababu wale tunaishi nao, tutadumu nao, tutakufa nao. Kwa hiyo tusipowasikiliza wao kwanza na kujiridhisha, kwa sababu ni watu ambao tunaishi nao karibu, tukiwa tunawapa masikio watu wa nje, wawe ni ndugu jamaa marafiki, huwezi ukajua wana nia gani, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kichaka, huwezi ukatambua siri na uuaji ulioko ndani yake. Kwa hiyo usiwape nafasi watu wa nje kuharibu na kuhukumu mwenzi wako au ndoa yako au uchumba wako. Lakini kitu cha tano, anakutanguliza zaidi na unamtanguliza zaidi ya unavyomtanguliza. Unashangaa anakutanguliza kila mahali, kila sekunde, kila saa. Ni mtu ambaye anakujali, anakuthamini. Wengi wanapoonyeshwa hayo wanavimba kichwa, uwe ni mwanaume au ni mwanamke. Unapoona mwenzi wako anakutanguliza, anakuthaminisha, anakupenda, ukaanza kuvimba kichwa, kuwa na kiburi na kumtreat vibaya, ipo siku utatafuta wa kukutreat vizuri, utamkosa. Hiyo ni baraka, hiyo ni neema. Wengi tumepotea, tumevimba vichwa, tumekuwa na viburi, tumeanza kuwatreat vibaya watu hao. Leo nakuonya wewe ambaye umeona umepata hiyo furaha na faida na baraka hiyo, alafu unaipoteza kwa kuanza kumtreat vibaya yule anayekutreat vizuri. Humheshimu yule anayekuheshimu, humthamini yule anayekuthamini, humpendi yule anayekupenda. Ndugu yangu, ipo siku akibadilika, Au hali ikibadilika, utakuja kutafuta hiyo nafasi, utaikosa, na hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Kwa hiyo mheshimu mtu anayekupenda na kuthamini maisha yako yote. Lakini sita, hayuko tayari kukupoteza. Mtu ambaye anakupenda hayuko tayari kukupoteza. Wengi wanapopendwa huwa wanatoa kauli hizi: bora tuachane, sikuwahi kukupenda. Mimi sikuwahi kukupenda, mimi nina mtu anayenipenda. Ndugu, yule ambaye unahisi anakupenda yupo tayari kuchuna na kukuharibu. Lakini yule unayemuona anakupenda na kujali na kuthamini, yule ndo anayekupenda, sio wewe unayempenda. Wengi hatujui, wale tunaowapenda asilimia kubwa hawatupendi, lakini wale wanaotupenda ndo wenye mapenzi ya dhati. Lakini sisi wale tunaowapenda, ina maana hawana mapenzi na wao kuna sehemu wanapenda. Kwa acha kuchanganyikiwa. Mwanamke au mwanaume anayekuonesha kukujali, kukuthamini na kukupenda, huyo ndiye anayekupenda. Lakini wewe unayempenda hakupendi. Anaweza aonesha anakupenda kwa sababu kuna maslahi anapata kwako. Anaweza kuonesha anakupenda kwa sababu hana option. Kwa hiyo chochote kile unachoanza wewe kukipenda, kile kitu akilini mwake haumo. Ila unachoona kimekupenda, ina maana wewe umejaa kwenye kichwa cha yule mtu. Lakini kitu cha saba, umeanza kumwona wa kawaida na kero kisa anakujali sana. Ukiona mtu ambaye anakujali sana, unaanza kumwona kero, unaanza kumwona hafai, unaanza kumdharau, jua huyo mtu anakupenda. Wengi tunapopendwa huwa tunavimba vichwa. Wengi tunapopendwa, wale wanaotupenda tunaanza kuwaona wa kawaida. Lakini hatujui kwamba ni kipindi tu. Muda mwingine ameonyesha upendo huo, lakini baadaye akichoka tabia yako akabadilika, utakuja kumtafuta yule, utamkosa. Wengi huwa tunapenda kupendwa, lakini tunapopendwa huwa tunakuwa reluctant. Ila wanapoondoka wale waliotupenda, ndipo tunagundua thamani yao na kuanza kuwakimbilia. Kumbe wao wamesha move on, wameshachoka vitendo vyao vibaya ambavyo haukuthamini ubora wao, hukuthamini utu wao, hukuthamini umuhimu wao kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nane na cha mwisho, mche Mungu. Mtu anayemcha Mungu ndo mtu mwenye mapenzi ya dhati, kwa sababu hataweza kukusaliti, hataweza kutenda mabaya. Na ukiona ni mtu anajifanya ana dini, labda ni Muislamu au ni Mkristo, na yuko tayari kukuumiza na anajifanya ni mwombaji au ni mtu wa swala, jua huyo ni mnafiki. Alikuwa anavaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui au ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, mtu yeyote mcha Mungu ni mtu anayefuata sheria. Kwa hiyo tofautisha mtu anayeenda kusali, tofautisha mtu anayeenda msikitini na yule aliyeweka Mungu ndani ya moyo wake. Yule mtu ambaye amebadilishwa na Mungu. Ukiwa umebadilishwa na Mungu, hauwezi ukatenda dhambi, hauwezi ukamuumiza mwenzako, hauwezi ukamwonea mwenzako, hauwezi ukatenda vitendo vya kumuumiza mwenzako na wakati ulikuwa huna mpango naye. Kwa hiyo lazima tujifunze kuweka misimamo pale tusipokuhitaji kuwa na watu kuliko kuwapotezea muda. Lazima tujifunze kuanzia leo kuwathamini watu wanaotupenda, lakini hata wale wasiotupenda tuwathamini, lakini tujitoe kwenye maisha yao, tusizidi kuumia kuwa nao karibu. Maisha ya duniani hapa kuna mahesabu mengi sana ya kiroho na ya kimwili, lazima uende nayo ili upate matokeo makubwa hapa duniani. Mimi nawapenda sana, ningependa uzingatie hayo kwa sababu yatakusaidia sana. Je, ni mtu ambaye ndoa yako ina mgogoro mkubwa na inakaribia kuvunjika au imevunjika au umeshaanza kupeana talaka au mnataka kupeana talaka? Ndugu yangu, ndoa yako itatengamaa ndani ya muda mfupi. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Je, una maumivu ya mapenzi, imefika hiyo level ya kutaka kunywa sumu? Ndugu yangu, kabla ya kunywa sumu, tutafute, utapona kirahisi. Lakini je, ni mtu ambaye imefikia level kupata ndoa ni mtihani kwenye maisha yako? Ni mwanaume, ni mwanamke, uchumba, kila mchumba anakudharau, anakudhalilisha, anakutumia na kukukimbia. Je, ni mtu ambaye umelipa mahali au umelipiwa mahali lakini hakuna kinachoendelea, mambo yamebadilika? Ni nini ambacho kinaendelea kwenye future ya maisha yako? Nataka nikwambie, ukishindwa kutembea na uhakika na maarifa sahihi, kila wakati utakuwa unaangamia. Lakini unapotutafuta na kupa uhakika, hautoangamia na utaanza kuenjoy mahusiano Na kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Asante sana. Be a shining star. Thank you in Jesus' name. Thank you.